Ni takribani sasa mwaka mmoja na miezi 7 Mfaume Mfaume hajaonekana ulingoni. Ni kitu gani kilikukwamisha kwa msimu uliopita mpaka kufikia muda huo wa mwaka mmoja na miezi 7 kutokuonekana ulingoni?
Ya, ni kweli naweza nikasema kwamba mchezo wa boxing ni mchezo ambao namba 2 unaopendwa duniani. Ukitoa mpira wa miguu unafuata boxing. Unajua unapokaa muda mrefu sana bila kucheza, watu wanakuwa na kiu na wewe. Hata ukiangalia katika face off zangu, ukiangalia katika mapambano yangu, mimi ndio bondia ambaye naongoza kujaza katika hizo siku mbili. Siku ya face off na siku ya pambano. Hii kwa sababu gani? Watu wanakuwa na kiu ya kuniona bondia wao. Ni muda mrefu hatujamuona, na pia vile vile ilikuwa imechangia kutokuwa na support kubwa sana kutoka kwa wadhamini pamoja na baadhi ya makampuni. Lakini sasa hivi watu wakae tayari kuniona kila baada ya miezi kadhaa, kwa sababu sina sababu ya kukaa nje muda mrefu.
Sawa.
Nipo na kocha, tupo na uongozi mzuri, ukiachilia na kozi, tukiangalia serikali yetu ina support kama hivyo unavyoona sasa hivi knockout ya mama imetoa morali ya hali ya juu, ndio maana ukuta mabondia wengi hapa wanaletewa mabondia wagumu, lakini wanakaza na kuweza kushinda.
Yeah.
Kwa sasa hivi watu wategemee kila baada ya miezi kadhaa nitakuwa napigana.
Okay. Wewe kama bondia, tunaona hapo nyuma tulikuwa tunaona uongozi na Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anatoa hamasa sana kwa upande wa mpira, tumeona kafanya hivyo sana. Lakini safari hii tunaona amehamia upande wenu pia wa ngumi. Hiyo kwenu mnaichukua ni kama chachu ya aina gani pale bondia unapopanda ulingoni ukiwaza kuna mzigo wa mama ameweka, ameonyesha support pia kwa upande wa ngumi?
Kwanza naweza nikasema Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu, hichi kitu alichokifanya kwetu sisi ni kikubwa sana. Sisi hata kama asingetuahidi kuna milioni 10 ya knockout ya mama, sisi ile kutuambia tu mabondia zangu mnaopata nafasi ya kupeperusha bendera ya Tanzania, nawatakia kila la heri. Sidhani kwamba hata kama analetewa bondia hapa awe bondia wa aina gani, dua imetoka kwa mama, maombi yametoka kwa mama. Tena mwenye dhamana ya taifa hili, tena rais wetu. Unafikiria hata kama ingekuwa wewe hujawahi kupigana, Mheshimiwa Rais atakwambia mwanangu mpige yule bondia. Hata kama hujawahi kupigana lazima utampiga kwa sababu umepewa kazi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba imetupa morali ya hali ya juu na tulifarijika zaidi pindi Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa alipompigia simu mama usiku Superdome, aliongea live. Mama ni mcheshi, alimwambia naogopa wasije kukwambia uingie wewe zamu yako.
Alimwambia wakati anapokea nakumbuka akamwambia kwanza unaongea na mimi uko wapi au ushapandishwa ulingoni? Ukumbi mzima tulifurahi.
Hata mimi pia nilifurahi sana sana.
Mama anaonyesha ni mama wa kujali.
Kwa hiyo naweza nikasema hiyo inakupa mtu morali na inakupa mtu nguvu binafsi. Mimi mama yangu mzazi ananiambiaga maneno mawili tu. Na mara nyingi huwaga naongea mara kwa mara. Sio kama naongea wapinzani wangu basi hivyo vitu ndeke kichwani, bado ana vitu vingi ananiambia. Cha kwanza ananiambia, kwanza mwanangu usiwe na hasira. Hata upigane na nani, usiwe na hasira.
Na hasira.
Kingine jiamini.
Dimbani. Dimbani.